Hapa tulipo ni Selous na ni eneo lililohifadhiwa tena kisheria, lakini miaka hii ya karibuni tumeshuhudia namna miti inavyoharibiwa, utowekaji wa wanyama kwa uwindaji haramu. Kwa yote haya tunaweka kama kulikuwa na uharibifu wa mazingira. Sasa njia nzuri ya kudhibiti uharibifu wa mazingira, kukata miti na misitu, miti ambayo wengi wanaitumia kuchoma mkaa kwa ajili ya matumizi ya kuivisha chakula majumbani, kukata miti hiyo kwa matumizi mengine ya kuni na vinginevyo. Sasa hii ndio dawa mojawapo ya kudhibiti kabisa uharibifu wa msitu huu ulioko kwenye eneo hili la Selous. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliliona kwa mbali na alitumia wataalamu kumshauri na hatimaye akafanya mawasiliano baada ya ushauri wa wataalamu wetu na sekta zote zinazoshughulika na uhifadhi wa mazingira ndani ya nchi na duniani kote, ikiwemo na watu wa UNESCO. Na hatimaye maamuzi haya ya ujenzi wa mradi huu yatasaidia sana kuimarisha uhifadhi wa Selous yetu, kwa sababu hakutakuwa na uharibifu tena wa wakata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa. Badala yake watatumia umeme huu utakaopatikana na vyanzo vingine vya umeme vilivyoko nchini kutumia kama nishati ya kupikia, kuona na vinginevyo. Umeme unaokusudiwa hapa kwa wingi na vyanzo ambavyo sasa tunavyo vya gesi, lakini pia maeneo mengine ya maji kama Kidatu na kule Mtera. Umeme huu sasa ambao pia serikali imeshaanza kuratibu kupeleka umeme mpaka kwenye vitongoji, ni kujiridhisha kwamba nchi yetu inapata umeme mwingi wa kutosha, wa uhakika, lakini pia wa gharama nafuu kabisa. Gharama hii nafuu ndio itamwezesha mwananchi mpaka yule mwenye hali ya chini kuupata umeme.